Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana ambao wanajulikana kwa jina la Ben Pol Ben Pizzo, ambaye msanii huyu hapa ni kutoka kipande cha Tanzania, ambapo tunajua tu juzi kati ni kama vile kuna picha zililinki kwamba ameweza kumuoa mwanadada kutoka Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Anerlisa. Bwana Anerlisa ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa na akili nyingi sana, lakini pia amekuwa akiaminika kwamba ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakimiliki kampuni zao. So inaonekana kama vile wanawake wa Kenya wamekuwa na akili nyingi sana kuwazidi wanawake wa Tanzania, na ndio maana watu maarufu na watu ambao wanajiheshimu sana wamekuwa wakikimbilia Kenya kuweza kuoa. Si kwamba dada Tanzania hawana maana, lakini inaonekana kama vile wanaume wengi wa Tanzania wamekuwa wakivutiwa sana na wadada wa Kenya. Hatujajua ni siri gani ambayo wamekuwa wakifanya wadada wa Kenya mpaka mastaa wengi wa Bongo wamekuwa wakikimbilia huko. Bwana, tumeona kabisa Ben Pol Ben Pizzo juzi kati tu tumeona kama vile ametaka ama amebadilisha dini na kuweza kufata na kuweza kuoa, ambapo watu wengi walishindwa kuelewa kwamba Ben Pol kwa nini afanye vile, lakini Ben Pol tunajua kabisa ameweza kuoa Kenya, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitaka ama wakitamani pia Diamond Platnumz aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch ili naye Tanasha Donna Oketch iwe rahisi sana kuhamia katika dini ya Kiislamu. Japokuwa Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi anaonekana kabisa yupo katika dini ya Kiislamu, lakini hakuna 100% ambayo inaonyesha kabisa ni kweli Tanasha Donna Oketch amehamia katika dini ya Kiislamu, japo inaonekana tu juu juu, lakini hakuna shua yoyote ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuifanya kimatendo, japo anaonekana na alishaongea kwamba yeye kweli ameweza kuwa Muslim. So Ben Pol anaonekana kabisa kupenda na kuvutiwa kabisa na tabia ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa akitamani sana Diamond Platnumz kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. Hatujajua sababu rasmi sana, lakini watu wengi wameamini kabisa ni kwa sababu Ben Pol anamwamini sana Tanasha Donna Oketch na anakubali yale mahusiano kwamba angeweza kudumu, kwa sababu ni kama vile wale watu wanaendana na Ben Pol, kwa sababu naye pia amekuwa muhanga ama amekuwa kwenye mapenzi muda mrefu, so angeweza kudetermine au angeweza kupredict kapo gani ambayo ingeweza kudumu kati ya Diamond Platnumz au Tanasha Donna Oketch, na akaona kabisa kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch basi wangefika mbali sana kuliko watu vile ambavyo wamekuwa wakifikiria. So Ben Pol ana kila sababu ya kusema chochote kuhusiana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwanza Ben Pol ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana na pia wamekuwa hawana tofauti yoyote kati yake yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo chochote kile ambacho atakuwa anakiongea kinaonekana kipo positive, lakini pia kila mmoja atakichukua katika positive side, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana na Diamond Platnumz. Ben Pol ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye amekuwa akipendwa sana. Kama utaweza kukumbuka nyimbo kama Sofia, nyimbo kama Samboila, nyimbo nyingi sana ambazo Moyo Mashine, ni nyimbo nyingi ambazo kusema za kweli zimekuwa zikifanya vizuri sana na Ben Pol amekuwa akijulikana sana Afrika nzima. So kitendo cha Ben Pol kusema kwamba Diamond Platnumz amuoe Tanasha Donna Oketch, inawezekana kuna kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukiona, na mpaka amesema kabisa ataweza kufurahi sana pindi tu kwamba yeye akija kuoa Kenya, lakini pia na Diamond Platnumz akija kuoa Kenya itakuwa ni kitu kizuri sana. So bwana RJ the DJ amekuwa kama vile mtu ambaye ameweza kuduaa baada ya kukutana na komenti za wanazengo baada alipojaribu kukomenti kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo ni kama vile aibu fulani, lakini siku zote mtoto wa kiume lazima ujikaze, kwa sababu vitu kama hivyo vinawezaga kutokeaga kwa mwanaume yoyote yule, kwa sababu tunajua kabisa mashabiki wanakuaga na mambo mengi sana, lakini mashabiki ni watu ambao ni wakereketwa, lakini pia ni watu ambao hawapendagi kumuona msanii wao kama vile akizinguliwa zinguliwa. So RJ the DJ kilichomkuta bwana, inabidi akamsimulie kabisa Diamond Platnumz kwamba huko Anazengo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichukia sana mpaka wale watu ambao wamekuwa karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu wao kama wao wamekuwa wakiona shemeji yao akiteseka tu, lakini pia akikaa bila mategemeo yote kutokana na yeye lakini na mwanae Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wamekuwa wakikichukia, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana na akilaumu sana watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz. So Jux bwana, kusema za ukweli, kitu ambacho ameweza kukisema ama kitu ambacho ameweza kukifunguka juu ya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya pisi ambazo ni kali sana na kila mmoja hilo analitambua. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao ni wazuri sana na kila mmoja hilo analijua, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiishi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimsupport sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu uzuri wake amekuwa akiutumia vizuri, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch light angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia light angeweza kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi angeweza kufika mbali sana, lakini pia Diamond Platnumz angeweza kupata sifa nzuri sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi kwa kweli tunamuona ni msanii ambaye yupo gudi, lakini tayari ameshakuwa msanii mkubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika, na amekuwa akipata heshima kubwa sana na amekuwa akipata airtime kubwa sana kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande pia wa Kenya, lakini na Afrika nzima. So bwana Esma hata kama amekuwa na uyuda wake, lakini kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa sasa hivi cha kumsifia Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikigusa watu wengi na kila mmoja ameonekana vile vile wa akipenda ama wakimpenda Esma kutokana na ule uyuda wake, kama vile kuweka pembeni na kuonekana akilai katika upande wa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kikiungwa mkono na kila mtu, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya yeye Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiheshimu sana na wakipenda kila mtu ambaye amekuwa kumzunguka katika maisha yake. Ndio maana unakuta hata akina Esma wamekuwa wakikumbuka fadhila za Tanasha Donna Oketch, lakini pia wamekuwa wakikumbuka zile nidhamu za Tanasha Donna Oketch, na ndio maana siku zote wamekuwa hata kama wakimgeuka, lakini at the end of the day wamekuwa wakirudi upande wa Tanasha Donna Oketch. So mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umenisikiliza na umeelewa ni vitu gani ambavyo nimeweza kukupatia, na wewe utakuwa kwenye kichwa chako utakuwa na chochote kitu cha kuweza kuchangia na kuweza kukomenti. So ni kusihi tu kwamba mtazamaji wangu unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuandika chochote ambacho kusema za kweli kitakuwa kina mchango kwa wahusika hawa ambao nimeweza kuwataja, lakini pia fansi wote wataweza kuchangia na wataweza kukuambia kwamba ulichokisema kiko sahihi au hakiko sahihi, au pia wataweza kukurekebisha au wataweza kukuunga mkono. Lakini pia usahau kulike, lakini pia kushare, lakini pia usahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.